Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amewaonya mawakili feki ambao wamekuwa wakitumia kesi za wananchi kujipatia kipato. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya wiki ya sheria jijini Mbeya, Makalla amesema kuwa kumekuwa na wimbi la mawakili ambao wamekuwa ni madalali na vishoka wa kesi mahakamani.
Kuna watu wanafanya kazi ya mahakama, tunao vishoka, mawakili uchwara, tunao madalali uchwara. Nina kesi mbili tatu lazima nizitaje hapa. Kuna watu wanajifanya mawakili, wananchi wetu wanatapeliwa. Kwa hiyo wadau wa mahakama muliangalie hilo, na nyie watu wanaposimama mahakamani muangalie sifa zao, kama wanazo sifa kweli hawa kisheria kusimama mahakamani kama mawakili. Mfano wa tatu ambao unanyima haki ni madalali wa uongo, wanakuja na amri za mahakama feki.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mawakili kanda ya Nyanda za Juu Kusini Joyce Kasebwa amekiri kuwepo kwa mawakili feki na kusema kuwa taaluma ya sheria imeingiliwa na vishoka.
Hatujaingiliwa mahali popote na upande wa mahakama, isipokuwa tunaingiliwa na vishoka au mabushiroya. Wamejitokeza watu wengi wanajifanya ni mawakili wa kujitegemea wakati hawajawahi kwenda darasa lolote.
Kadhalika, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema kuwa kulingana na taarifa ya mwanasheria mkuu wa serikali, kesi zilizopo Mahakama Kuu kanda ya Mbeya ni 63 ambazo ni sawa na asilimia 95 ya kesi zilizokwisha. Naye kaimu jaji mfawidhi Mahakama Kuu kanda ya Mbeya Atuganile Ngwala amesema kuwa kilichochangia kupungua kwa mlolongo wa kesi mahakamani kumetokana na weledi na utendaji uliotukuka kwa mahakimu, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa muda wa ziada.
Kila mtu anafanya kazi kwa bidii na kwa weledi na kwa kuhakikisha kwamba mwananchi anapata haki yake. Pia tunafanya teamwork. Yule ambaye tunaona ana sita sita kidogo, basi hatua za kinidhamu pia zinachukulia dhidi ya mahakimu ambao hawataki kujituma.
Rashid Mkwinda, Mbeya.